Hakuna mwanamke duniani anayepanga kuolewa na bondia kwamba wanamtwanga ngumi kila siku, anayepanga kuolewa na chapombe, kuolewa na malaya. Anatamani aolewe na mwanaume safi atakayemjali, ambaye watakaa wajadili mambo ya maendeleo yao kwa heshima, atamstai, atakaa naye vizuri. Lakini bahati mbaya ndio mama umeangukia kwa huyo Boko Haram, linakutwanga ngumi kila siku. Mwanaume baili, ukiomba pesa ya matumizi anakuachia 2000, anasema mboga hapo hapo, alafu mafuta hapo hapo, kila kitu hapo hapo. Unajiuliza huyu mwanaume alisomea uchumi wapi kwamba 2000 itafute mboga, mafuta, vitunguu, nyanya? Baba, hazitoshi, tumia akili. Unamruhusu kiumbe huyu mwenye miguu miwili kama bodaboda atumie akili. Subiri baba, subiri, ukirudi jioni utakuta kuku wako kwenye hotpot, utakuta pilau limesasamaa linasema wao. Unashangaa soda ziko pale zinasema umefika saa ngapi? Unajiuliza, yaani 2000 imeleta soda, imeleta kuku, pilau, vinywaji. Unajiuliza, vyote hivi? Anasema nawa, nawa. Nauliza tu maana niliacha 2000. We, hayakuhusu, nawa. Kula. Waendelea kula, utakuja kuyaona matokeo yake wakati matirio yameanza kuchanganyika hapo nyumbani. Yaani unashangaa kama nilivyosema juzi, wewe una kichwa cha papai, vinazaliwa vitoto vina kichwa cha tikiti. Wewe una pua ya nanasi, vinazaliwa vitoto vina pua ya mapera. Unajiuliza, hivi vyote vimetokea wapi? Zile kuku baba ulizokula kwenye hotpot, matokeo ndio matege haya, matokeo ndio kichwa cha chogo, matokeo haya ndio haya hapa. Mama alitumia akili, ulikula ukafaidi. Wanaume, acha ujinga, tunza mke wako, acha mahitaji ya kutosha, acha kuwatia majaribuni wa mama, hawana kwa kwenda. Wewe ndio jibu la mahitaji ya familia. Amen. Yaani ukiitwa mwanaume, maana yake wewe ndio majibu ya familia, sio kitabu cha maswali tena. Wala usipeleleze biashara zake. Niliwahi kusema siku moja, wanaume waliniponda sana. Wacha niseme tena, mniponde vizuri. Nikasema raha ya mwanaume ni mke wako akuombe hela, ndio raha. Sio mwanaume eti uombe hela kwa mkewe. Usijiite mwanaume, jiite house boy. Yaani uwe mwanaume lazima ushikilie usukani wa familia. Saa nyingine muhesabie mke wako hela, akuulize za nini, mwambie nenda shika uwe nazo kwa matumizi mbalimbali. Amen. Lakini sio mwanaume anaomba, mwanamke anaomba za nini? Mpaka akuandikie toto kila kitu. Kuna mahitaji mengine mwanamke anapaswa ayabuni yeye mwenyewe, maana hela zipo. Kwani unamhesabia vihela, unataka viwe tight kabisa. Saa nyingine ukipata hela mwambie tushike 50,000. Kwa ajili ya nini? Ikulinde. Ndio mwanaume mwenyewe. Mwanaume ukiwa mbaili watakusaidia. Wako vijana wanatembea barabarani, nilisema jana utafikiria wamechoma misumari ya tetanus. Wanasubiri mwanaume aliyeshindwa wajibu wamsaidie wajibu wake. Utasaidiwa. Unashangaa tu kichwa cha mkeo kimesukwa. Umesuka nywele? Oh, umependeza. Ya. Kumbe wamekusaidia wale wenye miondoko ya tetanus.
Kusaidia. Wewe unajua kabisa mkeo yupo mjini, muweke na yeye akae kimjini, acha kumtia majaribuni. Sio mpaka kuomba hela mpaka machozi yatoke. Huyo ni mkeo. Amen. Niko nawaambia watu juzi, una mtoto wako wa kike amekuwa, unajua kabisa huyu atakuwa ameanza masomo ya sayansi. Shida watu wa Kahama, mna akili nyingi, tayari mmefika mbali, mmeenda mawinguni. Sijui mnatafuta nini huko mawinguni, juani, mwezini, sijui wapi. Wewe una ni binti ni kubwa, nimeanza masomo ya science, unataka mpaka kuombe hela, unaweza kujiongeza. Sio lazima kuombe kila mwezi, uwe na bajeti naye. Mungu alikupa binti wa kike, sio lazima kuombe. Anaanzaje? Maana hata akisema baba naomba hela za nini? Za nini?